Wala si utani, nikikuona natamani niweze kwambia kwa ndani ni jinsi gani naumia
Hai.
Sawa.
na umenoga mwilini,
Hai.
Uko poa?
tabasamu usoni,
Niko hapa.
Okay.
mwenzio na kutamani zamani tuweze rudia.
Tasha, nimekuja hapa kuomba msamaha.
Nasema na moyo wangu kuhusu habari ya mapenzi, kwa vihoja vya usaliti na kunifanya mshenzi. Umesahau zamani kwa kuondoka na kunipa sababu ya kuamini umbali unanyausha. Mapenzi yako yalikuwa kama maji.
Karibu, usijali, mimi nishakusamehe.
Najua kitendo nilichofanya siku zile hakikuwa kizuri. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Kivipi yani?
Nimekuja kutafuta amani ya moyo wangu. Kwa sasa naomba ubaki huru. Tasha, nimekusamehe lakini hatuwezi kurudi kama zamani.
Kwa nini sasa?
Kwa sasa hivi nataka ni focus na masomo. Tasha, kwa heri.
Nasema na moyo wangu kuhusu habari ya mapenzi, kwa vihoja vya usaliti na kunifanya mshenzi. Umesahau zamani kwa kuondoka na kunipa sababu ya kuamini umbali unanyausha. Mapenzi yako yalikuwa kama maji ya kunikata kiu na kunikosha mwili napochafuka. Kwa nini we umeivunja ahadi tena?
Sema nini wanangu?
Poa.
Mimi naona sasa hivi kila mtu afuate ustaarabu wake.
Unamaanisha nini mwenetu?
Kwa sababu haya mambo mnayoyafanya mimi siyaelewi kabisa.
Tuelekeze babu.
Namaanisha hivi, sasa hivi nahitaji kufanya kitu kilichonileta hapa chuo.
Wasema nini wanangu? Huyu mwanetu mimi sijawahi kumkubali hata siku moja.
Si utani, nikikuona natamani niweze kwambia kwa ndani ni jinsi gani naumia na umenoga mwilini, tabasamu usoni, mwenzio na kutamani zamani tuweze rudia.
Kama vipi mwanangu, tembea, watuzingua tukatia steam.
Mapenzi yako yalikuwa kama maji ya kunikata kiu na kunikosha mwili napochafuka. Kwa nini we?
Kutembea natembea wanangu. Ila niwashauri kitu kimoja. Kama itawapendeza, achaneni na hizi bangi.
Sema mwanetu unazingua, unafagilia chula sana mwanetu. Unazingua kama vipi disappear babu.
Unafagilia mapenzi.
Achana naye huyu mzee wa pisi.
Tembea wewe. Unafagilia mapenzi.
Hapo unajua sometime anazingua.
Oa, we tembea mwanangu, mwa tuletea habari za mapenzi machiziboti. Watakuchalazia, jikatae. Vipi bobu? Nanilisha tu mastim tu mastim mastim, niko na kula zangu vitu, acha usenge babu. Ah.
Yeah, imeshinda salama. She, mambo.
Salama.
Sasa hizi mke wangu.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa ofisini mke wangu.
Nakuuliza kwa mara ya pili, ulikuwa wapi?
Kama nimetoka kazini.
Hii ndio ofisi siku hizi.
Kangu wewe video umetoa wapi?
Nakuuliza, hii ndio ofisi siku hizi? Jibu swali, hizi ndio ofisi siku hizi?
Mke wangu, naomba nisamehe haki ya Mungu.
Au sio wewe wamedownload la?
Yaani mimi ndio, ila naomba nisamehe, sirudii tena na haki ya Mungu sirudii. Naomba nisamehe mke wangu. Nakuomba nisamehe, sirudii tena, nimeteleza tu kidogo.
Umeteleza.
Naomba nisamehe mke wangu, please.
Umeteleza ukaenda kutelezea kwa hivyo vibindi vya chuo, ulishindwa kutelezea kwangu.
Naomba nisamehe, sirudii, haki ya Mungu. Na hapa sirudii tena.
Hivi wewe mwanaume nikufanyie nini?
Mke wangu, naomba nisamehe, nakuomba. Tafadhali naomba nisamehe. Kwa chini ya miguu yako.
Yaani vitu vyote hivi nimekupa, nimekuheshimisha, lakini uliziki. Unataka nikufanyie? Nikupe roho yangu ndo utaamini kama nakupenda?
Nisamehe mke wangu, nakuomba nisamehe, haki ya Mungu. Naomba. Nipo chini ya miguu yako, nakuomba nisamehe mke wangu.
Hapana, nimechoka.
Please, tafadhali nisamehe.
Haiwezekani wewe kunifanyia haya mambo kweli? Wewe kunifanyia haya mambo?
Naomba nisamehe mke wangu, nakuomba.
Eh? Dada. Hivi wewe?
Mke wangu.
Dada, niache. Niache, niache mdogo wangu, niache.
Mke wangu, naomba nisamehe.
Nimechoka, nakwambia hivi. Kama kukusamehe uwe na amani, nimekusamehe.
Mke wangu.
Inuka uondoke.
Naomba nisamehe mke wangu, sirudii, haki ya Mungu.
Toka, nimechoka bwana, toka.
Mke wangu.
Toka, nimechoka.
Mke wangu, naomba nisamehe.
Nimechoka bwana, nimechoka, naomba uondoke, nenda.
Mke wangu.
Nenda, nimekuhifadhi muda mrefu, nimechoka. Nenda, inuka.
Mke wangu.
Inuka.
Kaka.
Mdogo wako mwenyewe niligundua na mahusiano na mdogo wangu nikawafadhili tu. Ondoka na wewe. Kazi kuniharibia mdogo wangu. Toka, fatana na kaka yako, nenda. Nenda. Nenda bwana, nimechoka. Nendeni, tokeni. Toka.
Si utani nikikuona natamani niweze kwambia kwa ndani ni jinsi gani naumia, na umenoga mwilini, tabasamu usoni, mwenzio nakutamani.
Morning class. Okay. Wanachuo, zimebaki siku 3 kuelekea kwenye mitihani yenu. Alafu pia kuna miongoni mwa wanachuo hapa hapa wanajihusisha na kutumia mihadarati. Pia tulikuwa na mpelelezi anaitwa Inspector G aliyekuwa miongoni mwenu kama mwanachuo. Ndugu Inspector G, karibu Inspector G, kuna kitu cha kueleza.
Morning class. Sina mengi ya kuzungumza. Mkuu kashaeleza mengi juu yangu mimi. Kwa hiyo kifuatacho, watakaosikia majina yao watahitajika hapa mbele. Boniface George, Im Im, Stephen Halley, Frank Charles. Quiet please. Hawa walioko mbele yetu ni watumiaji wa mihadarati. Kwa hiyo watapata barua zao kama alivyosema mkuu, watahitajika kwenda nyumbani, bodi ya shule itawafikiria. So tunahitajika tuende kwenye ofisi ya discipline. Naomba tuelekee.
Kwa ndani ni jinsi gani naumia, Na umenoga mwilini, tabasamu usoni, mwenzio na kutamani zamani.
Isaac mdogo wangu,
Naam dada.
nashukuru sana sana sana.
Usijali dada. Si unajua tumebaki watatu tu. Lazima nikusaidie.
Naja si mdogo wangu,
Abe dada.
unatakiwa ujiandae wiki kesho, unatakiwa kuwa Dodoma ukaanze masomo yako.
Kweli dada?
Ndiyo, nimekupatia chuo pale Dodoma UDOM, utaenda kusoma pale. Sitaki mchezo.
Sasa dada, niseme asante sana kwa kuweza kunisamehe na kunipa nafasi nyingine kwa mara nyingine. Na kwa hili dada yangu nitafanya vizuri. Sitakuangusha.
Sawa. Isaac,
Naam dada.
vipi utarudi Marekani au utabaki nchini?
No sister. Mimi nitabaki nchini na nitaingia rasmi kwenye kampuni.
Wow. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Sana sana sana.
Usijali dada.
Naja.
Mimi nimpongeze sana kaka kwa kuchukua jukumu kwamba afanye kazi katika kampuni yetu kwa elimu aliyokuwa nayo, na imani itashika nafasi ya kwanza, kwa sababu kampuni ikiongozwa na mwanaume tofauti ikiwa na mwanamke.
Be. Kabisa.
Kwa kaka, mimi yaani nakupongeza sana, baadaye nitakuletea maua.
Naam. Usijali mdogo wangu, jambo la kawaida sana.
Naja.
Abe,
Naomba kaniandalie nani? Kaniandalie mkoba wangu hapo, kuna sehemu natakiwa kwenda kwenye kikao.
tunaenda wote?
Unapenda kunifuatafuata wewe, haina shida.
Aya.
Kajiandae.
Yes, hello.
Hawa jamaa. Nakwaje?
Fresh niambie.
Fresh, naona wanajiandaa na mitihani.
Yeah, si unajua kilichotuleta hapa.
Sawa. Tukae hapa.
Karibu.
Sema ngoja niende moja kwa moja kwenye point.
Okay, nakusikiliza.
Ujue mwanzo nilikuchukulia wewe kama adui yangu, lakini kumbe haikuwa hivyo. Na nao nimegundua makosa yangu. Naomba unisamehe.
Vizuri kama umetambua hivyo. Na wewe haukuwa adui yangu. Ni kwa sababu ya yule mwanamke. Lakini nafurahi kwa kuwa umenitambua hivyo. Mimi nishakusamehe.
Kama hutojali, mimi naomba tuwe marafiki.
Unakaribishwa.
Nasema na moyo wangu kuhusu habari ya mapenzi, kwa vihoja vya usaliti na kunifanya mshenzi, kunisahau zamani kwa kuondoka na kunipa sababu ya kuamini ungaliniangusha.
Redio imesha uzima. Chezeni tu vyote, chezeni, msiimbe ila chezeni tu.
Mapenzi yako yalikuwa kama maji, Ya kunikata kiu na kunikosha mwili na kuchafua. Kwa nini wewe unaivunja ahadi? Tena bila kujali umenishusha hadhi na dhalilika.